Walizamini. Bwana, gari iko wapi?
Sasa Dulla ongei. Dulla ongei. Dulla, Dulla, Dulla tu ongei.
Gari yangu iko wapi?
Uongei Dulla? Mbona sasa unatukataa ndugu yangu, wakati tumeelewana tuje tuongee.
Oh, napanda wapi? Shwari.
Njoo weka mic hapo, wekeni mic hapo.
Asante sana.
Ndugu yangu, pole sana na matatizo.
Bwana, gari yangu wapi kwanza?
Gari na ndani.
Gari Pokea pole kwanza, pokea pole Dulla.
Angalia huku kama. Pole sana mzee wangu.
Pokea pole kwanza.
Masha, Masha, aongee kidogo hapa Masha. Aongee kidogo hapa.
Hapa nani askari hawaruhusu.
Haya twende. Twende tuvuke barabara. Sawa.
Angalieni magari.
Sasa Masha.
Yakatoka ndani mdogo wangu kagongwa. Angalieni magari. Mimi naviko niache. Alfa dereva.
Wapi? Gari kwa Dulla?
Ah, tu. Gari yangu wapi?
Njoo wewe, njoo kwa gari ya Masha. Njoo hapa hivi.
Hii gari gani?
Ya Masha njoo kwa Masha.
Simamia hapa.
Hapo hapo hapo.
Ya kwangu.
Hapa hapa. Usifungue kwanza Masha. Anayefungua nani mlango?
Kwanza usifungue, usifungue mlango.
Voice.
Edo. Dulla, pole ndugu yangu.
Asante.
Tu, we maneno ni mengi, watu huko mtandaoni, taharuki ni kubwa, Dulla kakamatwa, Dulla hivi. Tuambie, uliitwa, upokea wito na ishu kubwa ni nini?
Na mimi nimeitwa, nimeambiwa tu kuna kosa la matumizi mabaya ya mtandao. Ya, kwa hiyo tumeenda tumezungumza, ya kuzungumzika. Nimepewa tarehe ya kuja kuripoti tena. Ya, lakini ni hivyo naambiwa kwamba kuna matatizo ya nini mambo ya mitandao.
Nani kakushtaki Dulla?
Nani amekushtaki?
Mimi nilivyoambiwa ni kuhusiana labda na posti yangu.
Mm. Posti ambayo inamhusu nani?
Yaani ni wimbo ule ndio kama unaonekana unaleta shida.
Kwa shida ni wimbo.
Ya.
Sio maneno labda ambayo yanaendelea, labda watu wanasema umeshtakiwa na Manara.
Jamani, hebu subiri ni nani, mimi ni wakili wake.
Sawa wakili.
Tukusikilize na wewe.
Jeshi la polisi.
Sogea mbele, sogea mbele.
Jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria, si mnajua? Na kazi yake ni kulinda
Usalama na amani.
watu na mali zao. Sio? Kwa hiyo sasa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi linapoona kwamba kuna dalili ya uvunjifu wa amani, kama mambo yanaendelea kwenye mtandao, sawa, inabidi jeshi la polisi liingilie kati ili kuona nini kinaendelea, kufuta mambo yote, kama inaweza kutokea mambo yote maasi au chochote kibaya kinaweza kutokea, inaweza kufanya nini? Kufuta. Kwa hiyo sasa la kusema kwamba sijui nani amekuja kushtaki nini nani, hiyo hapana. Kuna jeshi la polisi lenyewe.
Mteja wako Sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani? Kwa sababu taharuki, watu wanatamani kujua ana issue gani.
Issue kama mnavyofahamu kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mnayafahamu waandishi wa habari, si ndio? Kwa hiyo ameitwa kwa sababu hayo kuhojiwa ili kutuliza hali iliyokuwepo kwenye mitandao. Kuna taharuki nyingi zinaendelea, si ndio? Kila mtu ana maswali yake, kila mtu ana majibu yake, wanajijibu wenyewe.
Hoja yetu na Manara.
Lakini jeshi la polisi ndio amepewa wito na jeshi la polisi, sio mtu mwingine.
Sio Manara.
Jeshi la polisi, Sio Manara.
Sio Manara.
Okay.
Okay, kwa ni issue ya jamhuri sasa tuseme.
Tuseme iko chini ya
Kwa ajili ya posti zake.
Sawa, na umesema taharuki hapo, kuna issue ya wimbo ambapo tunajua BASATA watahusika na mamlaka nyingine. Kwa kama wimbo ni una shida, ina maana utatakiwa kuzuiliwa, ama kama ni taharuki imetokana na vitu anavyoviposti, ina maana amezuiliwa kuendelea kuposti, ama imekaa wapi, imeishia wapi?
Nadhani nilijibu hilo. Sasa mambo mengine nadhani tuwe wavumilivu kwa sababu haya mambo yako chini ya jeshi la polisi, kuna mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa sasa mimi nadhani tu tuwe tu wapole, sawa. Mambo yote yatakayotokea huko mbele mtataarifiwa.
Sasa hivi mteja wako yuko huru kuendelea na shughuli zake?
Yuko huru kuendelea na shughuli, ndio maana unamuona hapa. Unamuona amesimama mbele yenu, yuko huru kabisa.
Na nyimbo kama kawaida endelee kuposti, ndio.
Jamani, yuko huru, mnaelewa maana yuko huru, eh? Kazi zake zinaendelea, yuko huru.
Amesema ameambiwa arudi.
Kama litatokea jambo lolote lile, mtataarifiwa.
Amesema ameambiwa arudi.
Au ni
Yuko, msimuona yuko huru hapa, ameitwa kuhojiwa. Si mnaelewa maana kuhojiwa? Ehe. Sio kama anatuma amefanya, ameitwa kuhojiwa na jeshi la polisi.
Sawa.
Sawa jamani.
Okay, sawa sawa. Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Davis Ngonyani.
Ngonyani ambaye ni wakili wa Dulla Makabila.
Ni wakili wa Dulla Makabila.
Okay, sawa.
Nadhani hiyo imeeleweka, si ndio?
Sawa kabisa.
Nawashukuruni sana.
Yeye uweze kumwambia mpa nafasi akawapa neno moja mashabiki zake wenye kwa sababu anaweza akakosa show bana, watu wakajua labda ana jambo kubwa linamhusu. Hebu ongea na
Dulla, show zinaendelea.
Neno la kuwashukuru kuwepo hapa, washukuru.
Dulla, tutegemee njiwa wengi sana.
Neno lolote Dulla, sema.
Da.
Chochote kwa mashabiki zako na watu labda pengine wanatamani kufanya kazi na wewe.
Bwana, kwanza kabisa mimi niko salama, unaona bwana. Mambo yanaendelea mtandaoni na nadhani wenyewe mnaelewa. Sawa. Nimekutana na hiyo tuhuma ya kuonekana kama wimbo wangu umemlenga mtu fulani, labda unatishia amani na vitu kama hivyo, lakini all in all mimi nimeenda, nimehojiwa, nimeelezea namna ilivyo, namna ambavyo wimbo wangu nimeutoa na sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo tatizo ni hilo, yani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au uko hivi uko hivi, unaweza kuleta shida.
Okay. Na unaruhusiwa kuperform lakini sio?
Wimbo na uperform kama kawaida.
Okay.
Na hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine ambayo imezuia.
Hilo nilijibu hilo. Jamani, nilijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali, naomba nisiulizwe tena.
Sawa, sasa leo Haji amefanya interview Manara.
Amesema yeye
Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dulla, ukiachwa sijaachika, lakini pia anakuambia kudadeki chuma anacho yeye, yani kwamba Zailisa Yeye wewe hata uongee
Mwanamke yuko kwake.
Kwanza hela, ngoja kwanza kabla tujaendelea.
Amefanya interview.
Tukiachana mambo ya polisi, yani tukiachana mambo ya polisi yote, tuje hapo kwa Manara. Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Uona
Hili sio la polisi. Dulla, angalia kwenye kamera.
Yani hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, hiyo kauli wanaume unaongea kweli kauli kama hiyo?
Hatuwezi kujibu kitu ambacho hatujakiona waandishi, sawa? Hata Dulla tumetoka kwenye mahojiano, sio? Kwa hiyo hata hili swala analozungumza yeye haja aliona.
Lakini hata juzi
Sasa mimi naomba
Haji alizungumza juzi kwenye mazungumzo na waandishi wa habari.
Tusizungumze kitu ambacho hatujakiona. Kwa hiyo naomba tuishie hapo.
Kuna interview juzi alifanya Haji Manara.
Inatosha.
Interview
Dulla enda kapumzike.
Inatosha. Asante sana.
Dia kidogo kidogo unampeleka wapi?
Ndio.
Amadi.
Jamani, mtoto kachoka huyo, ingia kwenye gari.
Yaani yangu hapa. Saidi. Saidi.